Jambo wandugu wapenzi, Yoane 6:49 hata 51 inasema, baba zenu walikula mana katika jangwa, wakakufa. Huu ni mkate unaoshuka toka mbinguni ili mtu apate kuukula asife. Mimi ni mkate wa uzima ulioshuka toka mbinguni. Kama mtu akikula mkate huu atakaa milele. Na mkate ambayo nitautoa ni mwili wangu, ambayo nitautoa kwa ajili ya uzima wa dunia. Hakuna shaka juu yake, maana ilikuwa ajabu kabisa. Kwa maana Mungu alikulisha watu wake jangwani ili dumisha maisha yao ya kimwili, lakini ilikuwa kwa kimwili tu. Bwana Yesu sasa anatoa mkate kutoka mbinguni unaowapa uzima wale wanaoupokea na hawatakufa kamwe. Mkate huu ni nini? Ni Bwana Yesu Kristo ambaye alijitoa kwa ajili ya uzima wa ulimwengu ili mtu yeyote atakayemupokea aishi milele. Sasa mawazo. Kula mkate huu wa uzima ambayo Yesu anatoa ni kumwamini. Kumwamini ni kumupokea. Maana ni kwa kimwili tu, lakini unapomwamini na kumupokea Mwokozi utaishi milele na hutakufa kamwe. Amina.